Siku ya jana Kajala Masanja alifanikiwa kufanya press. Press hiyo moja kati ya vitu ambavyo aliongea ni kuhusiana na namna vitu vingi ambavyo alivyoandika Harmonize. Kajala alisema ya kwamba ni kweli Harmonize alimsaidia baba yake na vitu kama hivyo, lakini pia alisema kuwa Range hajaiuza, muulize yeye alianza kutumia gari gani, akiwa na maana kwamba Harmonize alianza kutumia gari gani. Nilikuletea story hiyo hapa na vile vile uliona press ambayo alifanya Kajala kupitia ndani ya Mpenja TV. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Leo hii nikupe taarifa ni kwamba Harmonize moja kwa moja ameenda kumjibu kwa Kajala kwa kile ambacho alikiandika. Unakumbuka kwamba Harmonize alisema siku akilewa atasema yote. Sasa na hii inaonekana kwamba Harmonize amelewa kwa sababu jana alipost na kusema kwamba sijui nilewe baada ya kuona ile press ya Kajala. Sasa hapa naona ameamua kulewa sasa na kufunguka hivi ambavyo amefunguka. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Sauti hii imerekodiwa na Zaisha. Nikupe taarifa wewe ambaye hujui au ufahamu kuhusiana na kusafirisha mizigo kutoka nje ya Afrika Mashariki, watafute Tosh Cargo. Hawa ni wataalamu wa kusafirisha mizigo kutoka China, Thailand na Indonesia, alafu kuleta katika nchi za Afrika Mashariki hapa Tanzania, Rwanda, Uganda na Kenya. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, Dar es Salaam. Watafute hao. Bob Park Latest Movie and Series, hawa ni wataalamu wa kuuza zile movie kali za mwaka 2023, lakini za nyuma pia zipo. Nikupe taarifa wewe ukiwa unahitaji series kali watafute hawa, wapo Sinza pamoja na Kinondoni. Halafu ni kwamba ukiwa unahitaji kununua kiwanja au unahitaji kuuza kiwanja chako, watafute Vijana Real Estate. Hawa ni wataalamu wa kuuza viwanja vikali ambavyo vimepimwa lakini pia havina migogoro. Usije ukatafuta kiwanja alafu kikawa na mgogoro baadaye ukaanza kuteseka au kulalamika. Vunja Bei, hawa ni wataalamu wa kuuza nguo kali, jezi za Simba na Yanga pia zinapatikana, wapo Sinza pamoja na Kinondoni na mikoani pia wapo. Hapa kuna waraka mrefu ambao Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na moja kwa moja hii imemlenga Kajala kwa sababu ya jana ambavyo Kajala alivyoongea kuhusiana na Harmonize kwenye press yake ambayo alifanya. Nilikuletea story hiyo hapa na kusomea kama ambavyo ameandika. Anasema ya kwamba tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na watoto online na kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kutana na bango la Take Me Back tena. Kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kumfuatafuata binti tu. Reality unaijua wewe? Mmegandana kwenye kitanda lodge guest za South za USD 40 kwa siku. Fyoko fyoko. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari, ungeuza nini ufate biashara ya vyupi huko South? Eti chizi chizi ndiyo kamjengea fensi mama yako mzazi Kimara huko. Nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unayopostia kanunua chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho uliyomtumia chizi huku ukilia, chizi anatunza vitu. Getini kwa chizi umekuja mara ngapi? Walinzi wanakutimua baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi niuliza chochote. Akakwambia uje mwenyewe. Na tiketi uliyomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze kama unabisha, jibu neno moja ni kufurahishe. Nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Huyu ni Harmonize. Sasa huu ni waraka ambao ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Kuna mengi ambayo ameandika hapa, pengine haufahamu namna ambavyo amemaanisha. Kikubwa ambacho anamaanisha hapa ni kwamba Kajala anaendelea kumuongelea Harmonize kama ambavyo amefunguka hapa. Anasema kwamba Kajala atafute bwana na sijui kwa nini haolewi. Kwa upande wake yeye anasema kwamba afahamu kwa nini Kajala haolewi. Pia anasema alimjengea mama yake Kajala, kwa maana ya kwamba alimjengea fence huko kwao ambako anasema kwamba nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni kwa mujibu wake. Pia anasema kwamba Kajala mara kadhaa amekuwa akifika pale Konde Gang na kwenda kumgongea, lakini akiwa anafukuzwa. Lakini pia alimkatia tiketi mama yake Harmonize kwa ajili ya kuja hapa kuja Dar es Salaam ili aongee naye yeye. Mengi sana ameandika hapo Harmonize. Alafu akamwambia kwamba unaenda kulala South Africa alafu unalipia lodge za US dollar 40. Kwa mujibu wa Harmonize ndivyo ambavyo amemaanisha humu. Kwa mara ya mwisho akamalizia chini kwa kusema kwamba kama anaweza Kajala ajibu alafu aone yeye ni mtoto kweli ujue. Hivi ndivyo ambavyo Harmonize ameandika na vile ambavyo Harmonize amemaanisha. Mtanange huu unaendelea kuwa mkubwa. Nafikiri hii ni mara nyingine ambayo inazidi kukuza kwa sababu tulishashuhudia Harmonize akimuimba Kajala kwenye ngoma zake. Lakini Harmonize kumwimba huko Kajala mara kadhaa amekuwa tu akipost Insta story na maneno fulani ambayo sio kwa kufunguka moja kwa moja. Lakini baada ya jana Kajala kufunguka moja kwa moja, Na kuzungumza kuhusu haya ambayo yanaendelea huko na kusema kwamba kwani yeye anatumia gari gani? Kweli aliwahi kumsaidia baba yangu na kadi za benki wasanii wote walikuwa nazo pale Konde Gang. Lakini pia Kajala alisema ya kwamba miezi miwili kabla ya kuachana ndio alikuwa anapewa 10% kama meneja. Mengi sana alifunguka. Unaweza kupitia hapo kupitia Mpenja TV, kuna interview hapo, kuna exclusive ambayo ameifanya Kajala mwenyewe kuna press yake siku ya jana. Sasa hichi ambacho amekiandika Harmonize moja kwa moja kina majibu tofauti na kina mtazamo tofauti na mengine tena yanaendelea kuzuka. Sijui ni kwa nini yanaendelea kuzuka, lakini wamekuwa wakibishana hivyo mara kadhaa. Niambie wewe una mtazamo gani kwa kile ambacho amekiandika Harmonize, lakini pia una mtazamo gani kwa kile ambacho alikisema Kajala siku ya jana kupitia comment hapo chini. Unaweza ukashusha comment yako. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Zaisha ndiye ambaye amerekodi sauti hii. Nikupe taarifa wewe ambaye unahitaji kupata elimu bora ya uandishi wa habari, fika UBA Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Utajipatia fomu yako pale alafu utajiunga kwa ajili ya kujipatia elimu bora isiyo na gharama kubwa. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.